Cup. Sawa sawa, sasa tuende moja kwa moja hadi katika timu hii ya volleyball, timu ya Kenya Prisons. Rotuno Konyiki alirauka leo kwenda katika mazoezi yao wanapojiandaa bwana katika mashindano yale ya Afrika yatakayoanza mwisho wa mwezi huu kwenda hadi Aprili. Mashindano yale yatakuwa yanafanyika kule Masri, na Kenya Prisons azma yao ni kutaka angalau kumaliza katika fainali, kwa sababu mashindano yaliyopita walimaliza katika nafasi ya tatu. Rotuno Konyike, umetuandalia nini? Je, jamaa ukiangalia hali zao na mazoezi msimu huu watatuletea mazuri kutoka Misri?
Maandalizi ya timu ya voliboli ya Kenya Prisons yamekuwa yakiendelea kwa muda sasa, timu hii ikiwa inajiandaa kwa michuano ya mashindano ya voliboli ya bara Afrika itakayoandaliwa mwishoni mwa mwezi nchini Misri. Kama mnavyotazama, timu hii inaendelea kujiandaa na inatia fora, na ijapokuwa matarajio ni mengi, wapo na imani ya kupata matokeo bora. Niliweza kuzungumza na mkufunzi David Lungaho pamoja na wachezaji kadhaa na walikuwa na haya kusema.
Maandalizi tunang'ang'ana na hiyo, na hata vile mnaona kila mtu ako set na tunaona tuko na matumaini na hizi michezo za hii club championship hizi. Cairo ndio ni mahali penye huwa na perform vizuri sana so far. I think for the past matches tumekuwa tukiperform vizuri, na this time round tutashinda.
Tunaweza sema haswa ugumu umetokea wapi mkiwa katika mashindano haya katika miaka ya nyuma?
Angalia vile mahali tunachezea sasa hii, hizi volleyball and indoor games, na sisi tunafanyia kwa jua pale, so tukienda mchezo pale tutapata michezo ziko ndani ya nyumba, so unapata kitambo tu adapt hizo mchezo, utapata games ile wakati hiyo masaa zinaendelea kuisha. So ugumu kwetu ni pale tu facilities kwetu ndio uko mbaya, lakini tukipata ni facility mzuri, tukipata nafasi kutrain ndani ya indoor games tutacheza vyema.
Changamoto hii ya eneo la kufanya maandalizi, eneo la kucheza humu nchini imekuwa swala ambalo limezungumziwa kwa muda sasa. Nyinyi kama wachezaji mweza sema changamoto hii inawa affect morali yenu, na pia ni nini hiyo ambayo mnaona haifanywi na inatakiwa kufanywa ili kuensure that mnapata the resources na mnaweza kufanya vizuri?
Unapata wakati mwingine uwanja, tuko na uwanja mmoja tu in especially Kenya, mostly ni Kasarani, na utapata iko committed sana, so ku access tena uwanja hizi ni gumu sana kwetu. Utapata pale tena funds iko bei ghali sana kwetu, so sisi pale tumezoea kama hapa tu, waje tung'ang'ane na huko na tunang'ang'ana hizi.
We have some teams from Tunisia, Sfax, and also we have some teams from Algeria, because for them they play Arab Championship, and they are good. They train every time, and also they compete in so many championships. So that makes them to have a good morale and also to perform good on their games.
So far, so good. The team has been training here very well since January, and so far our performance even in the league has been very good. And I believe we are going to carry the form to Cairo. And I'm quite sure that this time we want to improve on our performance of the last time that we were there when we finished position 6. We want to bring it down and, if possible, finish in the medal bracket. I know it's not going to be easy, and everybody's eyeing for finishing the podium, plus also our other two teams, KP and GSU. But we're working round the clock to ensure that we give the best performance as a team and also as a country. You see, they have very good programs in Egypt there. A team like Al Ahly always plays very many international tournaments abroad in the Middle East. They have the Mediterranean Championship, they have the Arab Championships. So you find that throughout the year, they are busy with club competitions. And also you find most of their, when they're preparing for big competition like club championships, they send their team out to Europe, maybe for training for 1 month or 2 weeks, which gives them an edge. So for us to get to their standards, we also have to follow suit. I know it's not going to be easy, but if we have to get to where they are, we have to do the same.
Tayari mengi yamesemwa na kama mlivyosikia, lengo lao kuu ni kunyakua nafasi tatu bora, na kama KTN News tunawatakia kila laheri. Kwako kwenye studio.